Nimetoa pia agizo hasa katika upande wa ulinzi na usalama kwenye wenyeviti wa mitaa ili waweze kuwa na daftari la kuandika kila mtu anayekuja katika mitaa ile, amekuja kwa muda gani, anafanya nini, lini ataondoka na wakazi wake wa kudumu ni kina nani. Hii itasaidia pia kubaini wahamiaji haramu ambao wengine wanakuja sio kwa lengo baya, lakini wengine wakija ni kwa lengo baya. Wanakuja na silaha, wanakuja wanafanya uhalifu, na wengine wanakuwa kama wanaanzisha kaserikali kao kule, kuweza kutisha wananchi, kuamua kwamba ni lini wataamua leo nyumba fulani wataibomoa, nyumba fulani wataivamia. Wanakuja wanakaba wananchi, wanawabaka wananchi. Kwa hiyo maagizo niliyotoa ni kwamba sasa tutakuwa tunafanya doria za mara kwa mara. Lakini wakati tuko kwenye ziara hii tulikuta kero hii ya ulinzi na usalama kila kata. Hakuna mahali kwenye kata hatukuikuta kero ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunaomba wananchi watupe majina, watuandikie ni nani mwenye kuuza bangi, ni nani mwenye kuuza gongo, ni nani anayevunja nyumba, ni nani anayeua wenzie kwa kunyang'anya bodaboda na kadhalika na kadhalika. Tukipata majina yale, tunarudi sasa na RPC, tutatayarisha operation maalum ya kwenda mitaa hadi mitaa kuhakikisha kwamba tunawabaini wahalifu wote na tunawapeleka katika vyombo vya sheria ili wananchi kule na wenyewe waishi kwa raha na mstarehe kama wananchi wengine wanavyoishi.